Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila asubuhi kupitia mitandao yetu na magrupu yetu ya WhatsApp. Na moja kwa moja nene nikaombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa, mfalme wa amani. Tunaomba Bwana ukaseme na maisha yetu katika jina la Yesu, na ibada hii ikawe na nguvu na mguso wako usio wa kawaida katika jina la Yesu. Amen. Amen. Leo ninaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na kuanzia mstari ule wa 26. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Napenda niongee na wewe katika ibada ya leo ya kwamba mpango wa Mungu ni sisi kutufanya tutawale. Ninaangalia hapa katika hichi kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa akitengeneza mustakabali wa mbingu na nchi. Anasema akaanza kuumba mbingu na mambo mengine, akaanza kuumba nchi, akaanza ile siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, lakini akafika katika kipengele cha kumfanya mwanadamu, cha kumuumba mwanadamu. Akaongea mambo tofauti kidogo. Akasema hivi, lengo la kumuumba mwanadamu, cha kwanza tumfanye afanane na sisi kwa sura na mfano wake. Na akasema hivi, hawa watu nataka wafanane kwa namna moja ifuatayo: watawale na kumiliki, ama wamiliki na kutawala. Kwa sababu hakuna namna Mungu anaweza akatuumba kwa mfano wake, kwa maana tuwe na pua, watu wazani kwamba Mungu basi sisi tulivyo hivi ndivyo Mungu alivyo. Kwa anaanza kuchukua picha ya Mungu kwamba naye ana pua, ana nywele, ana macho. Sio, Mungu ni roho. Mungu hana umbo la mwanadamu, Mungu ni roho, lakini alituumba kwa mfano wake, kwa maana ya kwamba tutawale na kumiliki, tumiliki na kutawala, ndio maana yake. Na ndio maana yeye Mungu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ndiyo Yahwe, yeye ndiyo Jehova, yeye ndiyo mfalme wa wafalme, yeye ndiyo anayetawala mbingu na nchi, yeye anayetawala vyote vinavyoishi na visivyoishi, yeye ndo anayetawala vyenye uhai na visivyo na uhai, vyote anavitawala. Sasa akasema na tumfanye mwanadamu, na tumfanye huyu mtu akamiliki na kutawala kama sisi ambavyo tunamiliki na kutawala. Halafu akaainisha, akasema ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vilivyopo duniani avimiliki na kuvitawala. Sasa mara nyingi sana nikisoma haya maandiko huwa yananipa shida kidogo, kwa sababu kilio chetu cha wanadamu leo ni kushindwa kumiliki na kutawala. Mazingira yanatutawala. Yaani Mungu alisema vile vyote alivyoviumba sisi tuvitawale, lakini kwa bahati mbaya sana adui ameingia katikati ya maisha yetu, amegeuza vile vitu ambavyo Mungu alisema sisi tuvitawale, vyenyewe ndio vinatutawala. Yaani mazingira yanatutawala, vilivyoumbwa vinatutawala, tunavyotakiwa tuvitawale vyenyewe vinatutawala. Yaani ratiba yetu haipo huru. Na huwa napenda kulifundisha hili somo mara kwa mara, huwa sichoki kulifundisha hili somo, na usishangae baada ya muda fulani nikarudia tena, kwa sababu najua wengi tunalia, tunataka kutawala, tunataka Mungu tutawale. Basi hata chakula unakuta mtu akwambia, bwana, nafanya kazi ili nipate hela ya kula. Kwa hiyo inamaanisha chakula kimemtawala, yaani hayupo, hana freedom kwamba ale nini. Wengi wanakula kutokana na hela.
Yaani bado hawajatawala chakula. Yaani anakula kwa sababu anayo kiasi kadhaa. Yaani hata akiingia, nilishawahi toa mfano mahali hapa nikasema hata akiingia hotelini hana nguvu ya kwamba anataka nile hiki na hiki na hiki. Hana hiyo nguvu kwa sababu anapiga mahesabu. Yaani unakuta mtu anaingia hotelini akili anatuliza ufahamu asije akaagiza kitu kilicho nje ya uwezo wake. Kwa hiyo yani akili haipo kwenye kile kilichoandikwa kwenye orodha ya vyakula, cha akili ipo kwanza kwenye mfuko unasema nini. Yaani tayari anajua hapa sina uwezo wa kula. Yaani kuna vitu fulani hivi siwezi kula kwa sababu ya mfuko, hela iliyopo. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya vitu hata hawezi akaviagiza. Yaani anafika anasema nipe tu chipsi. Nigee hivyo kavu, weka tu tomato kachumbari hivyo hivyo. Lakini hana nguvu. Sio kwamba hapendi wale kuku wanaoonekana kwenye lile shelf, sio kwamba hapendi zile mishikaki firigisi, sio kwamba hapendi, lakini vile vitu hana uwezo navyo. Kwa lugha nyingine vimemtawala. Nilishafundisha kwenye Anza na Bwana somo hili, moyo wangu bado unaniuma kwamba ifikie kipindi tuweze kutawala hivi vitu, tuvitawale basi. Yaani uingie sehemu useme hivi, nataka weka kuku, weka, yaani ule kitu tunachokipenda. Wengi hatuli vitu tunavyovipenda, tunakula vitu ambavyo tuna uwezo navyo. Yaani wanasema hivi, kwa urefu wa kamba yako unakula, lakini sio kwa unachokitaka. Sasa hii ni laana, tunaingia kwenye laana. Ni lazima ifikie kipindi tuchomoke kwenye hiyo laana. Na leo ninasema hivi, kuna mtu atakayetembea na mimi leo, atatembea kwenye hili wingu na mimi leo, halafu atang'oka kwenye hiyo laana. Nasema hivi, kuna namna utaanza kumiliki vitu, kuna namna utaanza kutawala vitu. Angalia maisha yako yamekuwa shida kwa sababu kila kitu kinakutawala, kila kitu kinakumiliki. Yaani ukiangalia unakuta mazingira yanatutawala na kutumiliki kwa 99%. Ni vitu vichache tunavyovimiliki sisi na kuvitawala. Angalia, vilio vyetu ni mazingira yanayotuzunguka ambayo tuliambiwa kwamba tumepewa nguvu ya kumiliki na kutawala hayo mazingira, lakini angalia yanavyotumiliki na kututawala. Nafikia kipindi kodi inakuwa shida, chakula kinakuwa shida, ada inakuwa shida, kazi, problem ya kazi, mshahara na vitu vingine vinakuwa shida. Yaani afya ni shida. Vyote hivyo vinatumiliki, kwamba sisi tunatembea kutokana na vyenyewe, sio sisi, sio vyenyewe vinatembea kutokana na sisi. Huko ndiko kumilikiwa. Shetani amegeuza mpango wa Mungu, umegeuzwa kwa asilimia nyingi sana. Saizi mambo ndio yanatumiliki sisi, mazingira yanatumiliki sisi, vitu vinatumiliki sisi. Hatuna nguvu ya kumiliki. Tunaishi kutokana na uwezo, hatuishi tunavyotaka. Yaani mtu sio kwamba yuko amepanga sehemu anapokaa, sio kwamba ndio anapopataka. Uwezo wake unamfanya apange nyumba ya aina hiyo. Kuna mahali ambapo yani ni lazima akapange kwa sababu ya uwezo. Yaani akiangalia hii hela alionayo anasema kwa hii hela nilionayo nadhani nianze kuongoza sehemu fulani kutafuta nyumba. Kwa hata anavyoonana na dalali anamwambia kabisa dalali kwamba nataka nyumba ya kiasi kadhaa inayopatikana sehemu fulani. Sio kwamba napenda ile nyumba ya kiasi kile, ndio uwezo wake. Sio kwamba napenda maeneo anayoyaishi, ndio uwezo wake. Ungemwambia ni wapi ambapo moyo wake unampa kupenda aishi, atakutajia mahali pengine na anapopaishi. Huko ni kumilikiwa, ni kutawaliwa. Yamkini hata unasemaga mimi sijui, hata siombi, unajua nashindwa hata niombe nini. Yamkini hujaielewa siri. Ukijua ya kwamba unamilikiwa utaomba tu. Ukijua kwamba unatawaliwa utaomba tu. Ya kwamba kuna vitu katika ulimwengu wa roho sio halali yako. Anasema hivi, mrithi awapo mtoto ni mtumwa, ijapo ni bwana wa yote. Ya kwamba imradi wewe ni mtoto, wewe bado ni mtumwa. Yaani usipojua kwamba hii ni nyumba ya baba yangu, anayekulea ndo atakaye kuambia wewe fanya hivi, utalala hapa. Atakupa maelekezo hadi utatumia choo hiki kwenye hii nyumba, huku usiingie. Lakini nyumba ya baba yako, lakini mradi ni mtoto mdogo, wewe bado ni mtumwa. Ndivyo hivyo ilivyo kwenye neno la Kristo.
Jambo ambalo bado halijawa sehemu ya maisha yako, bado wewe ni mtumwa. Utatembea kwenye utumwa, utaona kila kitu ni sawa, hutaenda mbele za Bwana na hoja zenye nguvu. Biblia inasema njooni tusemezane, asema Bwana, hoja zenu hazijulikani. Unaenda mbele za Bwana na hoja yenye nguvu kiasi gani? Kuna namna ukijua kwamba umeibiwa utapiga kelele. Muulize mtu ambaye ameibiwa alafu amefika na uhakika kwamba kitu changu ndio hiki. Ona anapopiga kelele, atang'ang'ana, atasema hii ni mali yangu, hii ni mali yangu, nakumbuka nilinunua, ni yangu, nimeibiwa. Hatuna nguvu ya kwenda mbele za Bwana kuomba na kumwambia Bwana tumeibiwa, Mungu tumeibiwa, kwa sababu bado hatujajua kama tumeibiwa. Usipojua kwamba umeibiwa, huwezi enda dai haki yako. Leo hii kama Bwana ishivyo, lazima ujue kwamba umepewa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Chochote ambacho nakipata kwa shida kinakutawala wewe. Fedha, tulipewa mamlaka ya kumiliki na kutawala fedha. Chochote ambacho ukiona unashindwa kukinunua, huna uwezo wa kununua, umetawaliwa. Ni mara ngapi unavaa nguo usiyoipenda? Wanawake, ni mara ngapi unatamani ufanye nywele fulani ziwe katika staili fulani, au ununue wigi la namna fulani? Kwa nini unasema bwana wacha nikanyoe zangu? Unatawaliwa katika ulimwengu wa roho, huna nguvu ya kuweza kumiliki. Bwana ametupa uwezo wa kumiliki na kutawala, lakini huna uwezo wa kumiliki hata hilo wigi. Utalimiliki vipi sasa? Sio wote wanaonyoa wanapenda kunyoa. Ni wachache wanaonyoa kwa ajili ya usumbufu wa joto. Wengi wananyoa ili kupoteza ushahidi na mambo mengine kadha wa kadha, kuondoa usumbufu, kusave gharama. Yaani unakuta amenyoa, unadhani mdada mbona amenyoa, kumbe kuna mambo mengi. Sasa nikisuka kila siku nitakuwa naenda saluni, bora niende saluni ya kiume nayonyoa kwa shilingi 2000, maisha yameisha. Sasa angalia, huko ni kumilikiwa na kutawaliwa. Shetani lazima aachie maisha. Shetani lazima aachie maisha. Yaani ninafanya maombi ya nguvu sana. Mimi nataka leo niambie kwa wale wenye magrupu yangu ambao ya WhatsApp, mnajua mnaniingia inbox, hebu sema ni kitu gani unataka Bwana akung'oe hapo, nitaomba na wewe. Bwana ameachilia upako ndani yangu, nitaomba na wewe, na hiyo hali ya kumilikiwa lazima ing'oke. Bwana atasema jambo jipya, kuna neno la kinabii nitakutamkia, na kila kinachokumiliki kitaenda kumilikiwa na wewe. Yaani kutakuwa kuna ups and down, kuna turning, kutakuwa kuna kitu fulani Bwana anaenda kukibadilisha ndani ya maisha yako. Hutamilikiwa tena. Inafikia kipindi watu wanaishi maisha ya shida. Yaani mtu anabaki anasema Mungu hata sijui nifanyeje Bwana. Anabaki kutia huruma, lakini Bwana amekupa nguvu ya kumiliki na kutawala. Bwana ametupa kumiliki na kutawala. Mwaka huu ni mwaka wa mlipuko wa mafanikio. Anza siku na Bwana. Mwaka huu ni mwaka wetu wa mlipuko wa mafanikio. Tunaenda kumiliki na kutawala. Kuna vitu ambavyo havikuwezekana kwa miaka mingi sana. Kuna biashara ulianzisha miaka mingi, biashara umeanzisha imekufa. Kila ulichojaribu kukifanya hakijazaa matunda. Nasema hivi, hiyo mikono iliyobeba umapooza, mikono, maana katika ulimwengu wa roho kuna watu wengine wanakuta mikono yako unaona iko, lakini katika ulimwengu wa roho umepooza, kwamba kila unachokifanya hakifanikiwi. Nasema hivi, Bwana ameachilia mafuta katika ibada za Anza Siku na Bwana. Ni lazima kila hali ya umapooza ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima mahali ambapo adui alikukamata aachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamini ya kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka siku ya leo. Kuna mazingira alikumiliki na kukutawala. Kuna hali ilikutesa kwa muda mrefu. Umeshindwa hata kumiliki ardhi ambayo Bwana ametupa. Hauna kiwanja, hauna nyumba, mambo yamekuwa magumu, umeshindwa hata kumiliki. Lakini nasema hivi, Bwana anaenda kufungua milango. Kulikuwa kuna mpango wa Mungu wewe kusikia haya mambo unayoyaongea siku ya leo. Na Mungu kuna mahali anaenda kukung'oa na kukupeleka kwenye hatima yako. Kuna hali ya umiliki inaanza kuingia ndani yako. Nitaenda kuomba siku ya leo. Nitaenda kutamka neno kwako siku ya leo. Na hali ya umiliki inarudi ndani ya maisha yako. Utamiliki na kutawala. Fedha hazitakuwa shida kwako. Hautazaa mapooza tena. Hautakuwa na shida katika biashara na kazi za mikono yako. Bwana anaenda kukupeleka viwango vipya. Nitaendelea kesho kwenye ngwe nyingine tofauti kidogo na hii, lakini nataka tutembee. Bwana akatupe neema ya kumiliki na kutawala. Umezunguka katika mlima huu kwa muda mrefu sasa, yatosha. Umezunguka katika shida na kukosa mafanikio kwa muda mrefu sasa, yatosha. Ni wakati wa Bwana kukupeleka kwenye hatima. Nasema hakutakuwa na mtu anayeumwa tena. Bwana anaenda kuachilia uponyaji. Hakutakuwa na dhiki tena. Ngoja niombe kwa ajili yako.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninasema asante, maana Mungu unaenda kuachilia roho ya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hakutakuwa na hali ya kutawaliwa tena katika ulimwengu wa roho. Baba, unatupa neema na nguvu ya kumiliki na kutawala. Malango ya adui tutayamiliki pia na kuyatawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Mungu naishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi ya ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako. Amen. Mungu akubariki sana. Nitatarajia kupokea meseji yako. Kama kuna mahali ambapo nadhani adui amekumiliki kwa muda mrefu, tenda kuomba na wewe. Kuna mahali Bwana anaenda kukung'oa na kuanzisha maisha mapya. Mungu akubariki na uwe na siku njema yenye baraka na mafanikio kutoka kwa Bwana. Amen. Barikiwa sana.